Nashukuru sana. Na kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza waandaaji wa tukio hili. Ni tukio ambalo linakutanisha watu ambao kwa nafasi zao ni muhimu sana kwa taifa kujua nini kinachoendelea. Tumemsikia Mheshimiwa Waziri kwa nafasi yake kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mipango mizuri ambayo serikali imekuwa nayo kuendeleza michezo. Tumeweza kumsikia Rais wa Federation kaka yetu Karia, lakini pia watendaji katika TFF, lakini pia tumemsikia dada yetu Neema kupitia BMT na wengineo. Nimewafuatilia toka session hii imeanza. Kwa kweli ni session ambayo imekuwa ina vitu vikubwa ambavyo vinaweza kuielimisha jamii yetu ambayo iko nyuma katika kujua kitu gani ambacho viongozi wao wanakifanya. Kwa hiyo niwapongeze sana na nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri na viongozi wote waliotangulia. Lakini specific sasa kwenye swali hili ambalo umeniuliza au maswali haya mawili. Kwanza sisi kama klabu ya Young Africans tunashukuru sana kushirikishwa pia kwenye jambo hili ambalo linawagusa Watanzania wengi, na sisi ni sehemu ya sports na ni sehemu ya specifically football, bado michezo mingine ambayo inaonekana pia kwenye registrations na tulazimu sasa hivi tuende kwenye football club, ingawa tunatamani club ya Young Africans iendelee kuwa Young African Sports Club na hizo window nyingine za michezo ziendelee kupatikana. Tumeviona vilabu vikubwa Afrika vikifanya hivyo. Al Ahly ni ukiachilia mbali tu kwenye soka, lakini they've got a very strong team kwenye basketball, wanafanya pia handball ambayo ni mchezo maarufu sana nchini Egypt na maeneo mengine pia michezo ambayo wanafanya. Kwa hiyo specifically kwenye football, yes, Young Africans imejiandaa vizuri kwa ajili ya msimu huu 2022-23. Tukikumbuka sisi tuliweza kuweka standard ambayo inakuwa ni deni kwa wanayanga na watu wote wanaopenda kuifuatilia timu hii ya kuchukua mataji matatu ambayo ni ubingwa wa ligi kuu, ubingwa wa FA Cup na ubingwa wa ngao ya jamii, ambao mwaka huu sasa tunaenda tena kulazimika kutetea mataji hayo matatu, lakini pia kuna kombe la Mapinduzi ambalo linatuunganisha sisi watu wa bara na visiwani, lakini pia kuna mashindano ya kimataifa ambayo kwa nafasi ya ubingwa wa Africans ya mwaka jana tunalazimika kushiriki mashindano ya CAF Champions League. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeanza vizuri kwa kuchukua ngao ya jamii au ku retain ubingwa wetu wa ngao ya jamii, na leo panapo majaliwa mimi niko Arusha hapa. Tutakuwa na mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya NBC Premier League ambao tutacheza dhidi ya Coastal Union. Matarajio yetu mwaka huu ni ku retain makombe matatu na ikiwezekana kuliongeza la nne la Mapinduzi Cup ambayo litafanyika Zanzibar, lakini pia kuipeleka klabu yetu kwenye hatua ya makundi kwenye level ya Champions League. Ni ngumu, niseme tu, sio rahisi kufanikiwa kwenye mashindano ya kimataifa. It's a process ambayo inalazimika kuwa na mfumo sahihi utakaoweza kuwa na kikosi ambacho ni imara, lakini pia kuweka logistics zako sawa, ikiwemo travels na vitu vingine, na kuweza kuwa na uimara wa kiuchumi utakaoweza kukufikisha mahali kwa wakati, lakini pia kupata facility nzuri kwa ajili ya maandalizi ya mashindano haya. Tumejipanga mwaka huu vizuri, na usajili wetu ume base kwenye wachezaji ambao wanaweza kutupa msaada kwenye mashindano ya kimataifa. Tuna wachezaji watano ambao tumewasajili wenye international experience. Naweza kuwataja baadhi. Bernard Morrison ambaye ameweza kuifikisha klabu ya Simba kwenye hatua zinazofuata za Champions League ikiwemo robo finali. Ni mchezaji mwenye experience na mashindano ya kimataifa. Lakini Lazarus Kambole anayetokea Kaizer Chiefs aliweza kucheza finali ya CAF Champions League akiwa na klabu ya Kaizer Chiefs dhidi ya Al Ahly miaka miwili iliyopita. Mchezaji ambaye ameweza kuifikisha timu hiyo kwenye hatua ya finali akiwemo kwenye kikosi cha Kaizer Chiefs. Kwa experience yake tunaamini atakuja kuongeza kitu kwenye mashindano ya kimataifa. Tuna mchezaji kama Aziz Ki ambaye anatokea ASEC Mimosas. Tuliona ASEC Mimosas mwaka jana ikifanya vizuri kwenye mashindano ya CAF Confederation. Lakini pia mchezaji kama Gael Bigirimana anayetokea nchini Burundi, lakini pia ana uraia wa nchi ya Uingereza na ameweza kushiriki kwenye mashindano makubwa ikiwemo English Premier League na hivi sasa anatokea Ireland ambapo pia alikuwa akishiriki ligi ya pale. Na mchezaji wa tano ni Lomalisa ambaye anatokea klabu ya Sagrada. Mwaka jana ilishiriki Champions League na ilitolewa katika, kama sikosea, group stage ya CAF Champions League. Alikuwa kule akiwa pamoja na Carlos Carlinhos ambaye alikuwa akihudumu katika klabu ya Young Africans msimu uliopita. Kwa hiyo wachezaji hawa watano wote wana experience na mashindano ya kimataifa. Tunaamini kabisa ujio wao utakwenda kucement movement zetu za kutetea mataji kwenye ligi ya ndani, lakini pia utatupa nafasi ya kupata mchango wao kwenye mashindano ya kimataifa. Nipongeze pia, nichukue fursa hii kuipongeza pia Federation na bodi ya ligi kwa kuangalia baadhi ya sheria ambazo mwaka jana naamini zilikuwepo, sio kwa nia mbaya, zilikuwepo kwa ajili ya kuzifanyia assessment na zikaonekana kwamba mwaka huu sasa kuna haja ya kuzipitia upya na kuzirekebisha, ikiwemo sheria ya matumizi ya wachezaji wa kimataifa. Mwaka jana kanuni ilikuwa zinaturuhusu kusajili wachezaji 12, lakini usajili wa wachezaji hao 12, 8 tu ndio watakaokuwa wanaruhusiwa kushiriki mchezo mmoja. Kwa hiyo kanuni ile kwa kweli ilikuwa na changamoto zake, na kama ilivyo kawaida ya utawala bora, bodi ya ligi pamoja na federation zilitupa nafasi kama vilabu kuchangia katika mabadiliko au mapendekezo ya kanuni ambazo zinaweza kufaa kurekebishwa kuelekea msimu huu 2022-2023. Na sisi kama Young Africans tuliandika mapendekezo yetu na kuomba mabadiliko hayo yatokee. Kama tumeruhusiwa kusajili wachezaji 12, pia tupate nafasi ya kuwatumia wachezaji hao 12, na tunaamini ni kwa maslahi makubwa ya taifa letu kwa kuwa na foreigners ambao wanaweza ku add value kwenye ligi yetu, lakini pia kuwa na kuongeza competition kati yao na wachezaji wetu wa ndani, lakini pia kuongeza experience kwa wachezaji wetu wa ndani ambao hawajapata nafasi ya kwenda kucheza nje. Lakini mwisho kutengeneza tunasema mahusiano mazuri kati ya vilabu vyetu vya nchini na nchi ambazo wachezaji hao wanatoka. Kama unakumbuka, Mheshimiwa Waziri alitoa mfano wa Young Africans ikicheza nchini Burundi, ambapo kumekuwa kuna baadhi ya wachezaji wanaotokea taifa hilo. Nchi ile imekuwa ikifuatilia zaidi ligi yetu kwa sababu ya uwepo wa wachezaji wao kwenye ligi. Nakumbuka mwaka jana tulifanya analysis, ligi yetu ya Tanzania ilikuwa ina wachezaji wanaotoka katika nchi 17 nje ya Tanzania. Wachezaji hao 17 wanaotoka katika mataifa tofauti wanaoshiriki NBC Premier League ni mchango mkubwa sana katika kuitangaza nchi yetu. Mwaka jana tulileta wachezaji, mwaka juzi tulileta wachezaji wanaotoka Burkina Faso. Nafikiri alikuwa ni mchezaji wa kwanza kuja kucheza katika ardhi ya Tanzania ambaye anatoka kwenye taifa hilo. Ni addition kubwa, na wachezaji hao wakiondoka kwenye nchi zao, taarifa zile zinasambaa kwenye vyombo vya habari na ina create picha nzuri ya kuanza kuifuatilia ligi yetu katika maeneo hayo. Sio tu hivyo, wamekuwa wakitoka nchini Tanzania wakati wanarudi nchini kwao, wamekuwa pia wakitumia fursa hiyo kuitangaza vilabu vyetu, na sisi kama club tunawapa kwa mfano jezi za club ambazo zinatumika pia kama sehemu ya kutangaza club zetu, lakini mwisho wa siku kuitangaza taifa letu la Tanzania. Kwa hivyo imekuwa ni nafasi kubwa sana ya kuongeza awareness ya ligi yetu, na wote tunafahamu sasa hivi ligi yetu ni moja katika ligi ambayo inafuatiliwa sana barani Afrika na kwa ukubwa wake. Tuliweza kuona katika wiki ya Mwananchi, sisi Young Africans personally niliweza kumwalika moja katika makocha bora Afrika, sio tu kocha bora Afrika, ni kocha mwenye mafanikio Afrika. Naye alivutiwa sana na kuona parade ambayo Young Africans ilifanya wakati imechukua ubingwa wa ligi kuu, na hiyo kwake ilikuwa ni kivutio kikubwa, na wakati huo tulikuwa hatuna mawasiliano personally, lakini baada ya hapo tuliweza kumwalika na akaja Tanzania. Kwa kweli ilitengeneza atmosphere nzuri kwa Waafrika wote, especially watu kutoka kusini mwa Afrika, kuona Pitso ameweza kuja Tanzania na kitu gani kimemleta Tanzania, na kwa namna moja au nyingine kuweza kuitangaza nchi yetu pamoja na vivutio tulivyokuwa navyo. Kwa hiyo niwapongeze bodi ya ligi pamoja na TFF kwa kubadilisha kanuni ile ambayo naamini itaongeza tija kwenye ligi yetu, na inshallah msimu huu naamini utakuwa ni msimu mzuri wenye mashindano ambayo yatakuwa na competition ya hali ya juu, na hii inaenda kuongeza thamani kwenye ligi yetu, lakini inaongeza thamani pia kwa wachezaji wetu wa Kitanzania kupata challenge kubwa kwa ajili ya kukuza vipaji vyao, na mwisho wa siku taifa litakuwa limenufaika.
Asante sana Rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi kwa maelezo hayo mazuri na pongezi kubwa kwako na timu nzima ya Yanga kwa usajili mzuri. Tumeona mchezo wa juzi wa Ngao ya Jamii, Kiazizi ambaye aliimbwa sana hapo Tanzania alionyesha kwamba kwa nini aliimbwa na ameonyesha anastahili kiasi gani kuimbwa, na hata wachezaji wengine pia walionyesha nafasi zao, ndio maana nadhani mkapata matokeo ambayo yamewapa kwa mwanzo mzuri wa ligi. Na leo pia kwenye mchezo wenu wa Arusha tunatarajia kuona kuendelea kukiona kikosi namna ambavyo kinafanya mambo mazuri, kwa sababu kufanya vizuri kwa Yanga haijalishi wewe ni Simba, wewe ni Ruvu Shooting, lakini inapofanya Yanga vizuri ndani na inapoenda kufanya vizuri nje, kwa sababu tuna matarajio hayo, nadhani tunarudi sasa kule kwenye mpira kuwa na tija kwa taifa letu, kuwa na tija katika uchumi wa nchi yetu, mpira kutumika kama ni postmortem ya Royal Tour, yani ni post Royal Tour, kwamba Royal Tour imeshatutangaza, lakini sasa tunapofanya vizuri tena msimu huu tunaenda timu nne, tunapofanya vizuri maana yake wale wa kule nao watajua kwamba Tanzania kuna hichi, Tanzania kuna hichi.
Nashukuru.
Kwa hiyo ni jambo zuri sana, tunawatakia kila laheri kwa Arusha. Lakini kabla sijakuruhusu uendelee na shughuli hapo Arusha, ningependa kufahamu kutoka kwako Mheshimiwa Rais wa Yanga, ni mambo yapi yanakufanya ujisikie fahari kuwa miongoni mwa wadau wa soka Tanzania, na ni yapi yanaweza akawa yanakuumiza kwa kiasi fulani? Karibu.
Kwanza mimi naamini kabisa kwamba nafasi ambayo nimepewa kuwa rais wa klabu ya Young Africans imetokana na jitihada kubwa na uaminifu ambao wanachama wa Young Africans walinipa, na hili kwetu sisi kama vijana mimi naamini ni mtihani mkubwa sana kwa umri wangu kupewa nafasi ya kuendesha klabu ya Young Africans, na mtihani huu utakwenda ku set standard ya kwamba vijana wanaweza kuaminiwa kwenye nchi hii. Nataka niwahakikishie ya kwamba tutafanya kazi kwa kushirikiana na miongozo tunayopewa na viongozi wetu waliokuwa juu, kianzia bodi ya ligi, federation chini ya Rais Karia, lakini pia baraza la michezo la taifa kupitia kwa mtendaji wake mkuu pamoja na mwenyekiti wa baraza hilo, lakini pia wizara kupitia kwa Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, waziri wetu mwenye dhamana ya michezo, lakini pia serikali kwa ujumla. Sisi vijana ni watiifu na ni watu ambao tutafanya kazi kwa ajili ya kuongeza maendeleo ya mpira wa nchi hii. Kwa hiyo kwa nafasi yangu najivunia sana kupewa nafasi hii, na nitataka nionyeshe kwamba sisi vijana tunaweza, ili kesho vijana wengine wapate nafasi za kuaminiwa kwenye majukumu makubwa. Jambo la pili ambalo mimi kwangu, ambalo swali hilo umeniuliza, maeneo gani ambayo nahisi tunahitaji kuweka sawa au je, eneo gani linaweza kuwa labda inaweza kuwa na mkwazo kwetu, ni katika hali yetu ya kawaida, vilabu vyetu vimekuwa na pressure kubwa za matokeo. Club kama Young Africans ni klabu ambayo haifikirii kupoteza mchezo, haifikirii kudraw mchezo wote. Kwa hiyo ukiniuliza mimi challenge gani saa nyingine naipata, ni challenge ambazo zinatokana na matokeo. Hizi club ni result oriented, sio club ambayo inategemea utaanza kujenga mfumo taratibu kama academy zilivyo na ku expect result baada ya miaka miwili mitatu. Kwa hiyo tunapata pressure kubwa when it comes to results, na nataka nikwambie bahati nzuri ni kitu ambacho tunaishi nacho kila siku, na bahati nzuri nilipitia kwenye situation wakati club ya Young Africans ikiwa na wakati mbaya sana miaka miwili na nusu iliyopita, wakati nilipoingia kwenye nafasi ya kuwa sehemu ya udhamini kama msimamizi wa udhamini. Kwa hiyo hizo ndio challenge ambazo tunazipata. Club hizi ziko result oriented, na nikuhakikishie tu tutaendelea kuzisimamia kuhakikisha zinapata matokeo na inshallah kwa support ya wanachama na mashabiki wetu tunaweza kufika mbali, na wajue pia tupo kwa ajili ya kuhakikisha klabu yao inafanya vizuri.
Na kushukuru sana Rais wa klabu ya Yanga kwa maelezo hayo mazuri. Nadhani wana Yanga kupitia vyombo vya mitandao mbalimbali ya vyombo vya habari utakuwa wamekusikia. Lakini nakuombe uendelee kuwa nasi ili kama kuna litakaloibuka kabla ya kumaliza mkutano pia uweze kutupa ufafanuzi. Asante sana Engineer Hersi kwa maelezo hayo mazuri. Ndugu wafuatiliaji,
Asante sana.
na tuko kwenye, asante na kwako pia. Mkutano wetu leo, mada ni ile ile, tunajaribu kuangazia matarajio na tathmini ya sajili zilizofanywa na vilabu vinavyoshiriki ligi kuu, lakini na masuala mbalimbali ambayo tunayajadili kwa ajili ya